Ya mimi na wewe kuonana tena ana kwa ana, unatupata mbashara kupitia mitandao yetu yote ya kijamii TV47. Jina langu ni Ruga Eval, hujambo na karibu. Huku mwanabiashara Benson Ndeta akiwa anafikishwa mahakamani siku ya leo, baadhi ya wakazi eneo la Kitui wanalalamika kwamba kampuni ya Savannah Clinker inayomilikiwa na Benson Ndeta ilinunua shamba eneo la Mbangwani Mwingi katika kaunti ya Kitui na kukosa kukamilisha malipo. Wakazi hao sasa wanataka serikali iingilie kati ili kampuni hii ya Savannah iwafidie. Mwanabiashara huyo kwa jina Benson Ndeta wa kampuni ya simiti ya Savannah amekuwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga tangu jana jioni. Anakabiliwa na mashtaka ya kugushi stakabadhi pamoja na ulaghai wa pesa kima cha shilingi 700.
Wakati ile Savannah imekuja huku, imekuja na kutudanganya, ikatuambia ya kwamba wao wanataka hiyo shamba letu, na tukauza kwa ile shilingi ambao wametuambia tuuze, na hawakuwa na kubangia, wanakuja tu kilazima. Wakakuja wakatuambia tuwauzie, tukawauzia, wakatulipa nusu, wengine hawakupata kitu. Sasa wakati huo wakupata hiyo nusu, wazee wetu walikuwa na mprungano. Sasa wameenda nje, wakina mama wameachwa hapa nyumbani, hawana kitu, pesa zimeenda, watoto wanalia, hakuna fees ya shuleni. Sasa tunaomba kwa serikali, jameni, tusaidieni. Hiyo Savannah ikiwa ni udanganyifu, iende kabisa, huyo ni ukora. Watupatie deed zetu ili tufanye vile tunaweza kufanya, kwa sababu sisi ni watu wa Mungu na sisi ni watu wa serikali. Walianza ile siku walituambia tukifungua account tunaenda tukaangalia pesa tukapata ile pesa wameweka, na wakatuambia baada ya dakika 30, masaa 30 watatuwekea hiyo ingine. Huyo ni uongo. Hata siku hii hatuna kitu.